Uko poa?
Tuko poa.
Tupeane pole ama ndio football?
Bwana, tumevunjika. Mi binafsi bwana, leo nilikuwa siko sawa sana, lakini leo Simba naona inanirudisha nikiwa ovyo zaidi. Yani hapa moja kwa moja hospitali hapa.
Hospitali moja kwa moja.
Moja.
Lakini Azam ni timu kubwa, kwa nini masikitiko yawe ya kutosha zaidi kwa maana ya nyie kugawana alama?
Ndio, hatuwezi kukataa. Azam ni miongoni mwa timu nzuri ambayo ina wachezaji bora, ina wachezaji wakubwa ambao pengine wachezaji ukiwakompea na wachezaji wa Simba ni nembo tu, lakini wana uwezo wa kuja kucheza kwenye timu yetu, na hususan huyo Fei. Fei ni mchezaji mzuri na Fei ndo kaamua sare ya leo na kuja kumrekebisha shabiki wa Yanga aliotoka hapo. Faisal ka assist na hisi goli la pili, yeye ndo katoa assist. Kwa hiyo ndo mchezaji ambaye aliotuua, japo hatumlaumu, ametimiza wajibu wake, lakini naamini haya maumivu aliotupa, ipo siku na sisi atakuja kutupa furaha tu one day.
Akiwa upande wenu.
Sisi hatusemi hivyo. Ila tunajua tu kwamba one day Fei atakuja kutupa furaha sisi kama mashabiki wa Simba.
Lini itakuwa?
Leo sio muda mrefu. Yaani sio muda mrefu kabisa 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 ndugu yangu.
Ni kweli kocha alichelewa kufanya sabu, kwa maana ya kocha wenu Fadlu, miongoni mwa lawama ambazo baadhi ya mashabiki wanazizungumza baada ya mchezo kumalizika.
Ni kweli Fadlu leo nimeona kwamba alikuwa mzito kidogo, labda ni kutokana na intensity ya game. Mechi ilikuwa ni ngumu na mechi ambayo haijataka kukurupuka hata kidogo. Umeangalia Azam sababu alizozifanya zilikuwa zinaenda kuonyesha dhahiri shahiri kwamba wanaenda kutafuta goli, na ni kweli wakafanikiwa. Mi labda nimeangalia mpira vibaya, lakini nimemuona Ngoma leo hajacheza kwenye performance iliyo bora. Nilikuwa natamani kumuona Mavambo ambaye alikuwa anacheza, japo Mavambo naye ana matatizo yake ya kutokukaba, lakini Mavambo anakuaga sharpness sana kwenye kupandisha mashambulizi kwenye timu. Unaona Fabrice Ngoma ni miongoni mwa wachezaji leo ambao wamepiga back pass nyingi sana. Na hata goli la kwanza na hisi ndo kasababisha. Yes, goli la nani faulo ya Che Fondoh Malone yeye ndo kasababisha. Unaona yani leo kakatika sana Fabrice Ngoma. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao ni wakubwa. Pengine game leo imemkataa tu. Lakini Fadlu pia amechelewa kufanya sabu kwa sababu wachezaji alikuwa nao wengi nje. Labda kwa sababu alikuwa anaongoza 2-1, alikuwa anaona kwamba ni miongoni tu mwa mechi ambayo inatakiwa tu azuie kwa mipango, lakini isivyo bahati Zidane amekuja kusawazisha na kwao ni kama ushindi. Mimi naona Azam leo kachinja sana, kachinja vibaya mno.
Amecheza. Bwana, mimi nikushukuru na
Yaani kachinja vibaya sana, lakini mimi nimwambie Azam FC simtumi cha kufanya. Lakini hii performance umeona tumeambiwa sana kwamba Azam si tawi letu, angalia intensity ya game. Unajua kabisa Azam imekuja kiushindani, yani inapambana kutafuta matokeo. Hii intensity pia waihamisha kwenye mechi ijayo dhidi ya hawa nyuma mwiko, kwa sababu inavyoonekana kwamba mwaka huu mechi zote tatu, yani hawa giant ambao wana compare kuchukua ubingwa wote wanategemeana. Kwa mimi nategemea pia Uto pia anaweza akapoteza pia point kwa Azam, kwa sababu inawezekana. Azam pia anataka kushiriki Champions League, ataipataje bila kumfunga Yanga? Maana amfunge Yanga aende nafasi ya pili. Na namba moja anajulikana msimu. Yaani hiyo haina kuuliza, tunachelewa tu kukaa pale. Lakini mimi nakwambia kwamba ndugu yangu, miongoni mwa mechi ambayo itakuja kutupa ubingwa ni mechi dhidi ya hao wenyewe. Tutakuja kupambana ndugu.
Bwana, kila la heri, na mimi nikushukuru sana. Bwana, kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Azam wananchi nao walikuwepo. Bila shaka wameenjoy aina ya matokeo ambayo leo mtani kayapata. Tuko poa mzee?
Mwanangu niko poa kabisa, niko fiti kalikiti hapa alhamdulillah. Yeah, niko poa sana, nimeenjoy sana, nimeenjoy vitu viwili.
Umeenjoy?
Nimeenjoy matokeo na nimeenjoy mpira umechezwa mzuri sana leo. Yaani hakukuwa na fujo fujo sana. Sidhani ile mechi mpaka inaisha kama kulikuwa na kadi hata tatu za njano. Yaani ni tofauti kabisa na ambavyo Azam na Simba wakikutanaga, huwaga kuna kwa na kadi za ajabu ajabu sana. Lakini leo mpira umechezwa vizuri, mpira umetembea, watu ambao wa football tumeenjoy sana leo. Yeah.
Kwa aina hii ya matokeo kwa namna gani anakupa amani ya moyo? Kwa maana mtani wako ndio ambaye ka drop point.
Inanipa amani ya moyo kidogo, lakini kinachotakiwa sababu sisi wenyewe bado Azam hatujakutana nao bado. Umeona bana, na yeye ndo amekutana naye hapa, amepoteza pointi 2 kama sikosei. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi wananchi tu maintain mechi zetu zote ambazo tunacheza iwe ni fainali. Yaani kila timu ambayo tunakutana nayo kwetu iwe ni fainali. Kuanzia Azam mwenyewe pamoja na Koro mwenyewe original. Kwa sababu tarehe 8 tukikutana naye inatakiwa sisi tufanye inavyofanya, lazima tupate pointi 3 kama kawaida yetu. Lakini kwenye upande wa gap ile ambalo liliopo ni zuri sana, kwa sababu ligi ya msimu huu imekuwa na changamoto sana. Yaani ligi ina changamoto, ukidrop pointi 2 tu ambaye yupo nyuma yako kashakaa kichwani.
Umeona bana? Kwa hiyo imekuwa ina changamoto na imekuwa ina mvuto sana. Inaleta morali kubwa sana kwa wachezaji, mashabiki na wanasoka wote wa Tanzania. Umeona bana? Kwa hiyo tunachotakiwa sasa, kama ligi imekuwa na mvuto, sisi kama wananchi inatakiwa bato kweli Yanga ikicheza tukusanyike, twende uwanjani tukaisupport timu yetu. Kwa maana tuwape nguvu wachezaji. Kama unavyojua kwenye soka shabiki ni mtu wa 12. Tusipoe hata kidogo. Tukifanya hivyo tutafika malengo ya kuchukua ubingwa mara ya 4 mfululizo.
Tumalize, mara nyingi mnakuwa mnajaji sana kiwango cha Faisal pale ambako anacheza na Simba. Leo amecheza dakika za kutosha zaidi. Unaweza kuzungumzaje?
Mimi binafsi siwezi kuungana na hao kwa sababu mpira jinsi ulivyo, tunawaangalia hata hakina Messi nzi zao, kina Ronaldo, kuna siku game mtu inamkataa. Umeona bana eh? Lakini Fei huyo huyo, unajua Watanzania wengi wamezoea kwamba mchezaji kama hajafunga basi wanapenda kumlaumu na kumuona analegeza au kiwango kimeshuka. Lakini mimi nadhani Faisal ana msaada mkubwa sana kwenye Azam. Hata lile goli la kwanza, lile mpira jamaa wale wanapola Azam, nadhani nani Fei ndo alikuwa ameanzisha mashambulizi kama sikosei. Kwa hiyo Azam mimi siwezi kumlaumu kwamba anapokutana na Simba anacheza mpira wa chini. Hiko kitu kwangu mimi binafsi hakipo. Azam ni Faisal ni mchezaji mzuri na ana madhara makubwa sana. Iwe anacheza na Simba, iwe anacheza na Yanga, iwe anacheza na timu yoyote ile. Faisal ni mchezaji mkubwa na katika Tanzania hii kila mtu anamhitaji Faisal awe katika timu yake.
Bwana, mimi nikushukuru, kila laheri kwenye mchezo wenu huko Mwanza, si ndio?
E bana, one love mwanangu, lakini kuna jambo moja.
Tumalizie.
Unajua sometime wanasema mdomo unaponza kichwa. Sasa watu waliongea maneno ambayo sio ya kisoka. Lile neno uliliona kama dogo la kawaida la kumwambia mwenzako ni nzi. Lakini lile viongozi wanalipeleka kwa wachezaji, jamani, hebu angalia tumeambiwa hivi sisi. Inawapandisha morali wachezaji na kujituma zaidi. Kwa hiyo Ahmed Ally naona kama alikuwa amewachongea lile neno la kuambia kwamba hawa ni nzi. Sasa nzi wamegeuka wao na kuwa mende. Cha msingi tutunze kauli zetu, utani upo lakini sio wa kuitana nzi ambaye anakaa chooni.
Kila laheri mzee wangu. Bwana, inakuwaje?